Bwana asifiwe sana. Na tangaza rasmi parishi tarajiwa mbili ndani ya parishi mama ya Samaria. Parishi tarajiwa ya kwanza ni Siloam ambayo itakuwa na matawi ya Siloam, Rehobothi na Beroya. Naomba watu wa matawi hayo wasimame. Naomba watu wa matawi hayo wasimame, na wengine tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Hii ni parishi tarajiwa na makao yake makuu ya parishi ni pale Siloam. Kwa hiyo tunataka tuanze kuona sasa, mnaanza kukaa mkao wa kuwa parishi, ili mwaka kesho tunapozindua kanisa la mahali na nyie tuwaone mmekaa kweli kwa sura ya parishi, na itaongozwa na mchungaji Isaya Simoni. Kwa hiyo mchungaji, naomba usimame mahali ulipo. Ni huyo hapo, atashirikiana na baraza la wazee wa eneo hilo. Sasa hivi ni tarajiwa, maana yake tunataka mtushawishi kwamba mnaweza. Tuone umoja, tuone ushirikiano, tuone uchapakazi. Parishi ya pili tarajiwa ni Yerusalemu, ambayo itakuwa na matawi yafuatayo: Yerusalemu, Nazareti, Yordani na kazi mpya ya Budutu, na makao makuu yatakuwa Yerusalemu pale Kilago. Na parishi tarajiwa itakuwa chini ya mchungaji Experius Emmanuel ambaye tumemsimika leo. Naomba usimame mtumishi. Ya, yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na parishi ya Samaria itaendelea kubaki, yenyewe itakuwa na matawi yafuatayo: Samaria yenyewe, Bethlehem hapa, pamoja na Uvuvio ambao leo hii tumewaleta rasmi pamoja na Beroya kwenye parishi hii, na lile tawi ambalo tunaenda kulifungua hivi karibuni ambalo litasimamiwa na mzee Tryphon Adeodatus, itakuwa tawi la 4 ambalo wote watakuwa chini ya Samaria pale kwa mzee Malele. Na bado tunafikiria tukishaongeza matawi mengine kama mawili matatu maeneo ya huku, bado tunafikiria namna ya kutengeneza jiografia ya huku kutokea hapa na maeneo mengine ya karibu, tunaweza tukaunda parish miaka ya mbele. Ndani ya malengo ya FPCT ya miaka 10, matawi yawe maparish, maparish yawe makanisa ya mahali, makanisa ya mahali yatengeneze majimbo. Kwa hiyo katika spidi za mpango mkakati, tumebakiwa na miaka michache sana kwenda kufikia malengo ya miaka 10, na tunahimizwa toka vikao vya kitaifa. Tulikuwa halmashauri kuu majuzi, wanahimiza sana askofu mkuu na halmashauri kuu kwamba watu wafanye kazi. Wachungaji huko matawini, watu wenye wito, tafadhalini sana watambulisheni mapema kwenye uongozi wa parishi, shirikisheni kanisa la mahali, tutawafungulia kazi. Hata kama ikiwa ni makanisa hapa na hapa kama maduka, hamna shida. Tunataka Yesu atangazwe. Na wale wote ambao unasikia wito, jitambulishe kwa mchungaji wako. Kahama hii ni kubwa, tunataka tupande makanisa ya mahali ya kutosha ndani ya Kahama, tukamate mji huu. Kama unaniunga mkono nisikie amina iliyoshiba. Kwa hiyo na nyie parish ya Samaria, nimesema mwaka kesho mnatakiwa tuwasimike, tuwazindue kuwa kanisa la mahali. Mwaka kesho hauvuki. Ukivuka mwaka kesho mmejidisqualify, mmejishusha daraja. Kwa hiyo mtarudi kuwa matawi, tutawavunja vunja tuwagawanye kwenye parish zingine, mlelewe. Kwa hiyo mchungaji aliniambia ofisi iko hatua nzuri, na mimi nilipita nikaiona, lakini pia kuna upanuaji wa jengo pale makao makuu ya parish, ifanyike haraka kwa spidi kubwa. Mwaka kesho jamani, hatuwataki Kahama mjini, mjipikie. Ninaachilia upako wa kuwafukuza Kahama mjini, mwende mkajipikie. Amen. Kama jambo hilo ni jema, nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana.